Wizara ya Afya Zanzibar kupitia mradi shirikishi afya ya uzazi na mtoto kitengo cha chanjo inaungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha wiki ya chanjo Afrika kuanzia tarehe 24 hadi 30 mwezi Aprili mwaka 2019 kwa lengo la kuokoa maisha juu ya magonjwa yanayoweza kuzuilika kwa chanjo. Katika mazungumzo yake na waandishi wa habari katika ukumbi wa hospitali ya Mnazi Mmoja, Naibu Waziri wa Afya Zanzibar Bi Harus Said Suleiman amesema kuwa ni muhimu sana kuhakikisha kila mtoto anapata chanjo zake zote na kwa wakati.
Tumefanikiwa sana kutokomeza ugonjwa wa ndui, magonjwa ya donda koo, kifaduro, pepo punda ya watoto wachanga na surua. Na kwa kweli, ndugu waandishi wa habari pamoja na wananchi kwa ujumla, tumefanikiwa kweli kweli kuweza kuyakinga maradhi haya. Zamani katika umri wetu sie, ikifika kipindi cha surua basi tulikuwa wanazikwa watoto wengi. Yaani watoto wengi sana walikuwa wanafariki kutokana na surua, kutokana na kifaduro, kutokana na pepo punda, kutokana na donda. Almuradi haya yote yalikuwa ni maradhi ambayo yalikuwa yanachukua sana watoto. Mafanikio haya yaliyopatikana, basi tunahitajika sana wananchi tuyalinde kwa kuhakikisha watoto wote wanapatiwa chanjo kwa wakati muafaka. Tunasema kuna kauli mbiu inayosema kwamba mtoto wa mwenzio ni wako. Ukisha kuhakikisha mtoto wako ukapata chanjo, basi hakikisha pia mtoto wa jirani yako, mtoto ndani ya jamii yako pia kapata chanjo.
Abdulhamid Ameir Saleh ni afisa kitengo cha chanjo Zanzibar. Amewaelezea waandishi wa habari ni kwa namna gani kuna kila sababu za kila mwanajamii kumshajihisha mwanajamii mwenzake juu ya swala la umuhimu wa chanjo.
Watoto ambao hawajafikiwa kabisa na chanjo kwa Zanzibar ni 4% ya walengwa, na walengwa walikuwa ni kama watoto 54,000 mwaka jana, mwaka 2018 tulikuwa na lengo la kuchanja watoto 54,000 na tumechanja watoto 52,813. Kwa hiyo tuna asilimia ndogo ya watoto ambao hawajachanjwa, lakini tukiwapigia tathmini ni 4% ya watoto ambao hawajachanjwa kabisa. Sasa ukiangalia 4% ni ndogo, lakini hawa ni watoto hawakuchanjwa kabisa. Kwa hiyo sio ndogo. Katika watoto 54,000 tumeweza kufika watoto 52,800. Kwa hiyo tuna watoto ambao tumewakosa. Kwa hiyo hawa ni miongoni mwa wale watoto ambao tumewalenga kwenye wiki ya chanjo hapa visiwani ambayo inaanza kesho tarehe 24 hadi tarehe 30. Kwa hiyo watoto ambao hatukuwafikia kabisa mwaka jana wamelengwa kuingizwa katika mpango wa wiki ya chanjo. Na kuna watoto katika hawa 54,000 walianza lakini hawajamaliza, pia nao wako katika malengo yetu.
Yusuf Makame ni mratibu wa chanjo Zanzibar. Yeye kwa upande wake akijibu maswali ya waandishi wa habari yaliyoulizwa kuhusiana na wiki ya chanjo alikuwa na haya ya kusema.
Lengo la wiki bado linaingia pale pale, linaingia watoto ambao hawajachanjwa au hawajakamilisha chanjo. Sasa huwezi ukapanga hilo lengo kwa wiki, yani ukajua watoto wangapi utawafikia kwa wiki. Lakini tunachofanya ni kwamba tathmini ndio itakao tuelekeza baada ya kufanya tathmini za wiki, itatuelekeza namna gani tunaweza tukapata hawa watoto wangapi wamekuja ambao walikuja zero dose. Kuna mtu anaitwa alikuja zero dose na kuna mtu alikuja second dose, third dose. Itatupa wakati wa tathmini.
Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Afya, magonjwa yanayokingwa kwa chanjo hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla ni pamoja na kifua kikuu, donda koo, kifaduro, polio, surua, rubela, pepopunda, homa ya ini, homa ya uti wa mgongo, kichomi, kiharusi na saratani ya mlango wa kizazi.